Naam, hii ni Fad Media. Karibu sana mwanamichezo mwenzetu popote unapotufuatilia kupitia YouTube. Cha kufanya subscribe na bonyeza alama ya kengele katika YouTube channel yetu ya Fad Media ili usipitwe na taarifa zetu zote ambazo tutakuwa tukikuwekea hapa kila siku zinazohusu michezo pamoja na burudani. Na tukiangaza mchezo wa jana kati ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo Football Club ya pale mjini Lindi. Ukiutazama mchezo wa jana utaona ni dhahiri kwamba Simba wanamisi mtu wa kuichezesha timu, namaanisha playmaker, na mtu huyo si mwingine ni Clatous Chota Chama. Simba inamisi huduma ya Clatous Chama kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa na ujuzi mkubwa sana na maarifa makubwa ya kuidrive team, na ndiye mchezaji ambaye Simba kwa asilimia kubwa ukitazama imekuwa ikibebwa mgongoni kwake, hususan eneo la upishi wa magoli. Yeye ndiye amekuwa akichagiza kupatikana kwa mabao na ndiye anayehusika kwa asilimia kubwa kuifanya Simba iwe imara sana eneo la mbele. Kukosekana kwake kumefanya Simba inakosa nguvu ya kutengeneza magoli. Kitazama hususan eneo hilo la mbele kwa mechi kadhaa ambazo Clatous Chama hajacheza katika eneo hilo, tumeona eneo hilo likihudumiwa na mchezaji Pape Ousmane Sakho. Tunafahamu Sakho ni mchezaji mzuri sana, ana kasi na anajua kudribble, lakini tatizo lake ni kutoendana na nyakati na anakosa maamuzi sahihi. Sehemu ya kupiga pasi utakuta ana dribble, sehemu ya kudribble utakuta ana shuti golini, na sehemu ya kupiga shuti langoni yeye utaona anataka apunguze watu, na ndio kitu ambacho kinasababisha wapinzani wafanye marking ya haraka kwa mtu ambaye pengine alitakiwa apokee pasi kutoka kwa Sakho. Na ukitazama kwa makini utaona pasi nyingi sana za Sakho huwa hazifiki na mara nyingi zimekuwa zikipotea na zimekuwa hazifanikiwi kufika kwa asilimia kubwa. Lakini ukitazama kwa upande wa Clatous Chama nadhani hilo liko wazi. Ana timing nzuri sana, pia anajua wakati gani apeleke pasi na pasi inafika kwa usahihi, na huwa mara nyingi zimekuwa ni pasi zake zina madhara hususan kwa wapinzani. Kwa hiyo nafikiri Simba wanatakiwa kufanya maboresho ya kupata mbadala wa playmaker mwingine ambaye pengine atakuwa na kariba ya Clatous Chama ili kufanya eneo lao la mbele kuwa bora pindi ambapo Clatous Chama hatakosekana. Vinginevyo Simba itakuwa ina struggle sana kupata matokeo, sababu ukitazama Simba katika maeneo mengi sana iko bora, kuanzia golini, defensive, holding midfielders, kwenye striking yuko pale Moses Phiri, mchezaji mzuri sana na analijua sana lango, lakini shida imekuwa ni kwenye mchezaji wa kuichezesha timu, playmaker, ndo hapo tatizo limekuwa likianzia. Kwa hiyo nafikiri Simba wakiweza kuboresha eneo hilo wanaweza kuwa imara sana na wakawa bora, wakaendelea kufanya kile kilicho bora ambacho wamekuwa wakikifanya katika misimu kadhaa iliyopita. Asante kwa kuitazama Fad Media. Cha kufanya bonyeza neno lililoandikwa subscribe na kisha bofya alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wetu. Usikoswe na wala usipitwe na taarifa zetu zote ambazo tutakuwa tukikuwekea katika YouTube chaneli ya Fad Media. Asante.